Bana, industry ya movie inazidi kukua na ukiangalia vizuri sana kwenye industry ya movie sasa hivi tunakutana na sura mpya tofauti na mara ya kwanza ambapo tulikuwa tumezoea sura nyingi za ambazo pia tumekuwa tumezizoea, watu kama kina Ray Kigosi, wakina JB na mastaa wengine wengi wengi ambao pia walikuwa wanafanya movie. Sasa leo nimekutanisha na Ngosha, moja kati ya waigizaji ambaye anakuja vizuri sana kwenye career yake na amekuwa ni mchekeshaji lakini pia same time pia ni content creator lakini pia mwigizaji. Ngosha kwa mara ya kwanza kwenye exclusive interview, mimi naitwa Roger Mastori, niko na Ngosha mwenzangu. Inakuwaje mzee?
Shwari omboi.
Uko poa?
Vizuri.
Mimi niko vizuri sana.
Umekula?
Wewe nikuulize kama umekula.
Ah, umekula?
Oliaga. Wasukuma mmeanza kuwa kama Wahaya sasa hivi.
Ah, sio haya, kizuri kula na mwenzio. Yani kwamba unajua uzuri wa kuwa homeboy, yani homeboy ni kujaliana. Ndio maana ya neno nyumbani. Baraka zote zinaanziaga nyumbani. Unajali home kwanza alafu ndo unatoka nje.
Okay.
Huwezi kwenda kugawa nguo nje wakati ndani nguo zao zimechanika.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi sana kukutana nawe. By the way, na kufuatilia unafanya vizuri kwenye zile clips zako, mara nyingi naona unaigiza na baadhi ya wadada wengi ambao pia unawaleta baadhi ya, naweza nikasema hivi. Hapo hapo nimekuona unafanya vizuri sana kwenye tamthilia mpya inaitwa Vacation kupitia Azam TV.
Yeah.
Hongera kwenye hilo pia.
Nashukuru sana, nashukuru sana na tunamshukuru Mungu, watu wameipokea vizuri na inafanya vizuri na kuna sehemu tunaelekea.
Okay.
Yeah.
Sawa, uliamini kitu gani ambacho pia labda pengine unajua karakta hizi ambazo pia wewe unaigiza, kwa maana kwamba umaarufu wako wewe ni Ngosha. Tumeona kwa watu wanakuja na staili labda let's say anaigiza Kimasai ama ana lafudhi ya Kichaga. Wewe umeigiza pia tena lafudhi ya Kisukuma. Lakini unajua mtu anaweza kanaigiza labda karakta fulani hivi, labda Msukuma ama fulani, yani kachukuliwa kawaida nowadays, lakini pia kipindi kile vilikuwa ni vitu ambavyo pia ni ngumu sana, labda pengine mtu anaweza kujitafuta haraka haraka jina lake likawa kubwa. Wewe umekomalia staili fulani ya Ngosha na imekupeleka mjini. Do you think ulikuwa unaamini kile ambacho ulikuwa unakifanya bana, mimi naenda kukomalia kwenye hii style lafudhi ya kingosha ngosha na nitaondoka?
Kitu ambacho watu wameshindwa kukielewa, yani kwamba mimi sio tu naigiza. Yani mimi ndio huyu unayenisikia. Umeona? Yani mimi sio wa kunyea. Kwa hiyo hii kuongea kwangu naongea asili yangu. Yani mimi naongea ndio hivi ambavyo watu sasa ndio wananichukulia kama anaigiza Kisukuma. Mimi siigizi Kisukuma,
Mimi najua mara kwanza niliposikia ni unaigiza Kisukuma nikahisi labda unaigiza tu na sio Msukuma.
mimi siigizi. Yani mimi nawakilisha mimi. Umenielewa? Kwa sababu watu wengi wakitoka mjini, wakitoka mikoani, wakija Dar, wanakuwa wanaongea tuvuke ng'ambo, operation itaperesheni. Umeona? Sasa mimi hizo nimeshindwa. Kwa hiyo mimi niko real, lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinanifanya niwakilishe Wasukuma, waigizaji wengi waliopita waliokuwa wanaigiza Kisukuma walikuwa wanakosea.
Una maana gani?
Bro, hamna Msukuma anaongea hivi. Roja, hivi wewe kweli wewe umekaa Mwanza, sawa? Ushasikia Msukuma anakwambia, nakwambia. Sasa wetu waigizaji walikuwa wanaigiza hivi. Nakwambia, sikiliza nikwambie, nitakuja nikupige. Wasukuma gani hao? Ingekuwa tunaongea hivyo Mwanza nzima, kelele tungezisikia da. Yaani kwamba eti Msukuma, kila Msukuma kwa sababu kwanza mishipa ilikuwa inawatoka. Kuna hamna Msukuma naye anaweza akasema I love you, lakini I love you yake ikawa ina tone ya Kisukuma. Lakini sasa mimi ile nilikuwa inanikera kwamba kwani hao mbona wanawakilisha Wasukuma vibaya? Hebu ngoja nije mimi sasa mwenyewe mwenyekiti wa Wasukuma niwaonyeshe kwamba hivi ndio hivi, ndio maana wamepokea.
Okay.
Nikaonyesha tabia za Kisukuma, midondoko ya Kisukuma, Wasukuma wanaguna vipi, Wasukuma wanaongea. Unaona kama neno la mimi sio wa kunyea, kila mtu analipenda, analizungumza, lakini kikawaida unaweza kutafsiri tofauti, lakini sisi tunatafsiri kwamba mimi sio mtu wa kunichukulia poa. Sawa, mimi sio mtu wa kunidharau, ndio mimi sio wa kunyea. Yaani ni kitu ambacho kwa kanda ya ziwa ni jambo la kawaida kabisa.
Okay. Sawa. Wanasema Wasukuma hawako romantic, ni kweli?
Wasukuma wako romantic namba 1 kuliko Tanga.
Nimekuuliza hivi kwa sababu gani? Kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba Wasukuma ni watu ambao pia kwenye mazungumzo yao lazima ile amfokee mtu.
Yaani ndio maana nimekuja nikaja kukosoa kwenye hii sanaa yangu ni kwamba Wasukuma ndio watu wa kwanza kuwa romantic kuliko Watanga. Ila kinachoonekana kwamba Wasukuma sio romantic ni namna ya sauti ya inavyodondoka. Unajua ile anataka watu waseme hivi, Nakupenda sana. Umeelewa? Na nafikiri ni romantic. Lakini Msukuma anakuambia nakupenda sana.
Mm.
Umeona hiyo?
Mm.
Sasa ile nakupenda sana ya Kisukuma mtu anaona vile anafokewa.
Mm.
Kumbe ndio mtu, kwa sababu muulize mwanamke yoyote bara, pwani na visiwani, watu walio romantic na wanaojua kupenda ni kabila gani?
Mm. Mm.
Atakwambia ni Wasukuma.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo unanihakikishia 100% Wasukuma ni watu ambao pia ni very very romantic.
Kwanza Wasukuma wamelelewa
Au ni ile very very nipunguze?
very, weka kama sita mbele, kwa sababu Wasukuma ni watu wamelelewa kwenye huruma, na mapenzi bila huruma hayapo. Na mapenzi yanahitaji huruma, mapenzi yanahitaji mtu anayeweza kukulinda. Kwa hiyo Msukuma hivyo vitu vyote anavyo, amelelewa navyo. Kinachomsababisha asionekane aonekane hayuko romantic ni Kiswahili anavyokizungumza, namna anavyodondosha midondoko ya maneno, lakini kiuhalisia ndio mtu pekee anayejua kupenda. Kwa hii dunia nadhani anaweza kawa kama sio moja, namba mbili. Yaani Msukuma na Muhindi kwenye mambo ya mapenzi hawajapishana sana.
Lakini hapa hapo Ngosha nasikia Wasukuma mnahonga sana kweli?
Kitu ambacho ni kweli.
Ni kweli eh?
Msukuma yani kwenye kuhonga mwanamke akimuelewa, amenyooka sana.
Mm. Wacha.
Amini nakwambia hata kama hana mia, anakula naye hicho hicho alichonacho.
Kwa maana unaweza kuniambia Msukuma anaweza hata kama ana 10,000 anaweza yeye atakajinyima akampa mwanamke yeye akaa chakula.
Roja, Msukuma anampa teni lote. Mimi sina wana nawajua. Kuna mwana kabisa alikuwa hana hela ya kula, alafu ananiuliza una 10,000 kwenye simu, nikamwambia eh. Akatuma hela kwa demu, alafu yeye hajala.
Wacha.
Amini nakwambia, afu ananiambia nitakupa baadaye, kumbe hata 100 hana.
Wewe ulijuaje kama hana?
Si mwanangu Msukuma akatuma kwa demu teni, alafu yeye 100 mbovu hana, yani hana nauli, hajala. Lakini demu hajataka afeli.
Mm.
Msukuma sio poa.
Sasa huo ni ujanja au?
Yani si mimi ninachompenda Msukuma ni kwamba anafanya kile kitu ambacho moyo unamwambia fanya, na analizika na wala hateseki. Unajua mapenzi ni kitu gani? Mapenzi yako hivi, kila mtu anamuonea huruma, anaonea huruma uhusiano la mwingine. Unajua hilo? Ni sawa na malezi ya watoto. Yaani wewe mwanangu unaona namdekeza, na mimi naona mwanao namdekeza. Kwa hiyo kama mimi na enjoy na penzi langu, wewe usinionee huruma kama mimi naumia, mimi siteseki, kwa sababu kupenda ni raha kuliko kupendwa. Kwa hiyo ukiwa unapenda, hata ukitembea kwa miguu kumfuata mpenzi huteseki. Uking'atwa mbu kumsubiri mpenzi huteseki. Ukitoa hela zote ukampa yeye ukabaki huna mia huteseki. Ehe, ukianza unaona unateseka, upendo ushakufa. Ndio unaanza kuona kuteseka.
Wewe umejuaje yote haya? Wewe hujai kufanya?
Kuhonga? Mimi tena master kabisa.
Ah, unahonga sana.
Natoa, mimi sio kusema kuhonga, nahudumia.
Mm. Kima cha pesa cha kwako kama Ngosha. We kabisa mwanamke kima cha chini kabisa kuhonga ni kiasi gani?
Wanawake ni watu wa thamani sana. Kwa hiyo hapo sina. Ila kama niko vizuri, milioni 80, 90 mpaka 100 hapo za kufikia tu.
Hivi unaijua milioni 50 wewe? Au mbona unaongea kama kiutani utani yani?
Amna, kwani wewe unamjua mwanamke wewe?
Mwanamke namjua, si wanawake tuko nao kila siku tunaishi nao.
Wanawake wana thamani wewe, mwanamke ana thamani kubwa sana. Mpe mwanamke kitu mpaka afurahi. Yaani mpe milioni 50. Siku akiondoka mwenyewe anasema nimeondoka sehemu salama.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya kawaida. Milioni 50 ni hela ndogo. Sisi Usukumani tunatoa mahali ng'ombe 800, ng'ombe 1000 unatoa mahali. Sasa milioni 50 kitu gani? Alafu
Ng'ombe
ng'ombe 800.
ni sawa sana shilingi ngapi hizo ng'ombe?
Sasa ng'ombe 800 fanya kila ng'ombe mmoja. Fanya kila ng'ombe mmoja milioni. Hiyo ni shilingi ngapi? Si milioni 800. Shauri watu waolewe na Wasukuma, wewe unacheka.
Unaonekana ni mtu fulani ambaye pia unafuatilia vizuri sana mapenzi Ngosha.
Mapenzi ndio yaliyotulea.
Mm.
Yeah.
Mm. Unapata usumbufu labda pengine kwa mama zetu, dada zetu wanakusumbua sumbua labda DM kule, maana unavyoelezea mapenzi like mtu ambaye pia anayajua vizuri sana kiundani.
DM kawaida tu, lakini haziwezi kunitoa kwenye reli. Yaani DM watu kucheki una nini na vitu kama vile pale, vitu vya kawaida.
Ambavyo siwezi sana kuvizungumzia kwa sababu kuna muda mpaka unavizoea. Unaona kitu cha kawaida. La kitu ambacho mimi nakikataa sana kwenye maisha yangu ni kulelewa.
Yeah.
Yeah,
Lakini wanakufuata watu wazima.
kulelewa na kupiga block, kulelewa no.
Mishangazi.
Hamna Msukuma analelewa. Ukiona Msukuma analelewa ameleft.
Ah.
Msukuma kulelewa? Unamwambiaje sasa mwanamke naomba nauli? Yaani wewe unaanzaje sasa? Kulelewa hapana. Yaani kulelewa ni marufuku.
Wewe hawakufati wanawake wenye pesa zao, labda pengine kwa sababu tu ya muonekano wako, labda umaarufu wako ambao uko nao, labda pengine hapana na nini Ngosha bana, mimi napenda jinsi unavyofanya, nataka nikupangie Masaki, Mbezi pale, uepuke labda na shida za mjini, nikupe hata renji.
Unajua vile sio vitu vyangu. Vitu vinavyokufuata kwenye maisha ni vile ambavyo unaviwaza na kuvinuia. Kwa hiyo mimi sijawahi kuviwaza hivyo. Kwa hiyo woga haviji tu kwa sababu unajua watu wanamfuata mtu ambaye wanafanana naye. Unajua kabisa huyu sio mambo yake. Huyu sio mzee wa kitonga. Mimi sio msingi kiuno. Yeah.
Hayo unawachia kina Hemedi PhD.
Hayo mambo ya watu wa misingi kiuno. Mimi msingi kiuno? Hapana. Mimi lazima tuhudumie ndugu yangu.
Okay.
Ule wanaume ule uking uonekane. Hata kama ni kidogo, lakini mpe ili ule utawala wa wewe kama kiongozi uonekane. Lakini mambo ya hivi kitonga, mimi hayo nimeyashindwa.
Okay.
Mimi
Ulikaribishwa Dar es Salaam mara kwanza unafika na watoto wa mjini wa dada zetu?
kunikaribisha vipi?
Unajua ukifika mjini hapa kidogo ukijifanya unataka kwenda les na mji, lazima kuna namna unakaribishwa na dada zetu, kuna upitishwe hapa, uingizwe hapa na nini.
Hamna, afu bahati nzuri mimi bwana. Sio mambo yangu sana kwa sababu mimi tangu nizaliwe mpaka sasa hivi nina mahusiano mawili tu.
Yaani tangu umezaliwa una mahusiano mawili.
Mawili tu.
Sio kweli bwana.
Kweli, yani wa zamani na wa sasa basi.
Huyo wa zamani ulikaa naye muda gani?
Alifariki.
Ah, pole sana.
Asante.
Na huyu wa pili
Yupo.
ndio uko naye sasa hivi? Ndio huyu huyu ambaye pia sisi tunamjua? Ndio huyu huyu ambaye tunamjua sisi?
Sijui kama mnamjua.
Eh?
Mimi sijui kama mnamjua kwa sababu sijawahi kumtangaza.
Mbona nasikia bwana uko kwenye mahusiano na mtu maarufu, mtu ambaye anajulikana.
Hata mimi nimesikia. Ni kama wewe tu.
Mbona?
Wote tumesikia. Sijui nani anasambaza. Mimi mwenyewe nimesikia, nimeshangaa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.